Katika Biblia palikuwepo na mtu mmoja anaitwa Esau na mtu mmoja anaitwa Yakobo. Esau na Yakobo walikuwa ni mtu mkubwa na mdogo, ina maana walikuwa ni tumbo moja, baba moja, mama moja. Baba wa Yakobo na baba wa Esau alikuwa ni Isaka. Katika kuishi kwa Isaka, ilifika mahali Isaka akazeeka, akawa mtu mzima, akawa mtu mzee, akazeeka mpaka akawa kipofu. Lakini upofu wa Isaka haukuwa upofu wa kurogwa, ulikuwa ni upofu kwa sababu miaka yake ilikuwa ni 120 na kitu, ilikuwa ni miaka mingi sana. Kwa hiyo ikafika mahali Isaka akazeeka sana. Lakini pamoja na uzee wa Isaka, Isaka hakuwahi kuacha kumtamka Mungu katika kinywa chake. Hakuwahi kuacha kumwamini Mungu katika uzee wake. Sema amina kubwa nisikie tena. Ibada ya leo ni ya ukombozi na ni ya Mungu nikumbuke. Sema amina tena. Hii inamaanisha Mungu anaweza kukukumbuka hivyo hivyo ulivyo wewe. Sema amina tena. Mungu haangalii umri wako. Unaelewa? Haangalii nini? Akiamua kusimama na wewe, anasimama na wewe. Lakini mtu anayeweza kusimama na Mungu ni mtu ambaye ameamua kuwa karibu na nani? Sema amen. Ikaenda siku na siku, Isaka akazeeka. Lakini alipozeeka akawa amemwita mtoto wake mmoja anaitwa Esau, ambaye Esau ni mtoto wake wa kwanza katika uzao wake. Yule Esau akaitwa na baba yake, akamwambia Esau, mwanangu, umri wangu umekwenda sana, hata kuona siwezi kwa sababu ya miaka yangu kuwa ni mingi sana. Sasa kabla sijaondoka katika dunia hii, natamani nikubariki, nikuachie baraka za baba yetu Ibrahimu wa imani. Nataka nikupe baraka. Leo nitakufundisha mambo mazuri, na wewe hata ukiwa nyumbani kwako unaweza kutamka baraka kwa watoto wako na zikaenda katika jina la Yesu. Unaweza kutamka baraka kwenye biashara yako na ikawa biashara kubwa. Ni kama navyokutamkia mimi, lazima utastawi, lazima utaendelea. Sema amen tena. Haleluya tena. Isaka akamwita Esau, akamwambia Esau, nenda porini mwanangu, unitafutie mnyama aliyenona, mnyama aliyenona mzuri msafi, uje unitengenezee chakula kizuri kilaini, na mimi nitakapokula kile chakula ndipo nitakapokubariki wewe na kizazi chako kijacho, na wewe na familia yako yote, na uzao wako wote, na ndugu zako mama yako, na ndugu wa upande wangu, na mdogo wako pia. Isaka alipomwambia maneno hayo, Esau akakimbia porini. Esau alipokimbia porini, akaenda kutafuta mnyama yule ili amlete amtengeneze, ili baba yake ale aweze kumbariki. Lakini wakati Esau amekwenda, kumbe mama yake Esau ambaye ni mama yake Yakobo akawa amesikia maneno ya mume wake Isaka aliyokuwa akimwambia Esau. Haleluya tena. Haleluya tena nisikie, come on. Haleluya tena nisikie, come on. Haleluya tena nisikie, come on. Kwa wakati wowote na Mama yao na kina Esau ndiye mama yake na Yakobo. Kumbe mama yake Esau ambaye ni Rebeka alisikia sauti ya mume wake Isaka akiwa anaongea ili aende kutafutiwa mnyama laini na mtoto wake Esau wa kwanza. Rebeka aliposikia akamwita mwanaye Yakobo, Yakobo mwanangu, njoo. Nimesikia leo baba yako akiongea na kaka yako aende kumtafutia mnyama porini mlaini aje amtengenezee chakula kinono aje. Mama akamwita Yakobo akamwambia, sasa mwanangu, bwana, nielewe vizuri, ukinielewa utashinda kila mahali. Baraka yako haiko mbali. Sema amina tena. Umeelewa? Yule mama akamuita Yakobo, njoo mwanangu. Sasa kama Esau ameenda kutafuta huyo mnyama porini ili amletee baba yake atengeneze chakula kinono ndio ampe. Sasa mwanangu, nenda kwenye zizi zuri, nenda kwenye zizi lile pale, nenda uchukue wanyama wawili laini wazuri, uwalete hapa, nije niwatengeneze, nimtengenezee baba yako ili umpelekee, ili wewe akubariki. Yakobo akaenda mpaka zizini, akachukua wale wanyama wawili ambao ni wadogo walaini, wazuri, wenye afya, watamu, akawaleta kwa mama yake. Mama akawatengeneza wale wanyama, akatengeneza chakula kizuri, akatengeneza mpaka na divai, akamwambia mwana Yakobo, sasa mwanangu, nenda umpelekee baba yako, lakini kabla hujapelekea baba yako, Rebeka akachukua mavazi ya mtoto wake mkubwa ambaye ni Esau, akamvisha Yakobo pamoja mavazi yalikuwa ni makubwa. Alipomvisha mavazi yale, akachukua ngozi ya mnyama akamvika shingoni, akamvika na mikononi. Baadaye akamwambia, mwanangu, chukua chakula hiki mpelekee baba yako. Lakini Yakobo akasema, mama, huoni kama nitafanya dhambi kama nitatamkiwa baraka za Esau na Esau ni kaka yangu, itakuwaje? Oh my God, my Lord. Hebu mtikise mwenzako, mwambie changamsha akili yako mahali hapa. Mwambie baraka zinakuja kwa haraka na kwa kasi. Mwambie baraka haiji kilele mama. Lazima akili yako ichaji. Ningelikuwa mimi ndio wewe, ningepiga makofi ya imani katika jina la Yesu. Oh my God. Yakobo akamwambia mama, itakuwaje? Ninamwogopa Esau. Esau ni mtu ambaye amebeba malaika na mimi bado ni mdogo, itakuwaje? Mama akamwambia Yakobo, usiogope, nenda mpaka kwa baba yako. Wakati huo Isaka haoni, umri wa kwenda, lakini moyo wake una Mungu. No, nisikilize vizuri watoto wa Mungu, mtanielewa, mtapiga makofi, mtashangilia na mtabarikiwa zaidi. Nisikilize vizuri pointi zangu. Yakobo akachukua kile chakula akakipeleka mpaka kwa Isaka. Akafika kwa baba yake akiwa amekaa, baba haoni, hajui ni nani. Akamwambia, baba, nimekuletea chakula ulichoniagiza. Isaka akamwambia yule mtu ambaye ni Yakobo, wewe ni nani? Mbona chakula? Mbona umewahi kunitengenezea mapema sana chakula? Umetoka mawindo sasa hivi? Yakobo akasema, baba, mimi ni Kwenda kutafuta nyama ili kutengeneza chakula kizuri. Tayari Mungu wako amenisaidia, ndio maana nimewahi kurudi. Isaka akamwambia Yakobo, hebu njoo, sogea hapa mwanangu. Wewe ni Esau? Eh baba. Hebu njoo nikupapase. Akampapasa mwanaye. Akasema mavazi haya na harufu ya mavazi ni ya Esau, lakini sauti ni ya Yakobo. Unanielewa ninachokifanya hapa? Sema amina tena. Mavazi ni ya Esau, lakini sauti ni ya Yakobo. Akamwambia, mwanangu, umefanya vizuri sana. Yakobo akamwambia baba yake Isaka, baba, amka hapo sasa ili uende ule chakula kinono ulichoniagiza. Baba akaenda kula chakula, akashiba, akanywa maji. Akamwambia, sogea hapa mwanangu, nikubariki. Akasogea. Baba anajua amembariki ni Esau ambaye ni firstborn, lakini aliyoko pale ni Yakobo ambaye ni second boy. Ukinisikiza vizuri katika maombi yangu haya, Mungu anakwenda kukupa baraka hata kama ilikuwa sio halali yako, itaenda kuwa juu ya maisha yako. Yaani ni uponyaji hata kama ulikuwa sio wa kwako. Katika maombi ya Mungu nikumbuke, huo uponyaji unaenda kuja juu ya maisha yako kwa damu ya Yesu. Yakobo akamwambia baba, kula sasa. Alipokula Isaka akashiba, akamwambia mwanangu, njoo sasa, piga magoti nikubariki. Akamdondoshea baraka, akamwambia baraka zote za anga ziwe juu yako, baraka za umande zote ziwe juu yako, watu wote wakubwa na wadogo wote wakusujudie, familia ya mama yako yote ikusujudie, kila mmoja akusujudie. Baraka zote nzuri na njema ziwe juu yako. Wakati Isaka anabariki, yeye anajua anambariki Esau mtoto wake wa kwanza. Kumbe Yakobo kapiga magoti pale, anatundikwa baraka. Kuna watu wananielewa vizuri sana hapa. Alipopewa baraka Yakobo akainuka, akaondoka. Mara kidogo Esau akaja na chakula chake mkononi, kidi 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 kidi, akafika. Hodi baba, karibu baba, tayari chakula ulichonituma nikuandalie nimekileta, hiki hapa. Isaka akamwambia, wewe ni nani? Akasema, mimi ni Esau mtoto wako wa kwanza. Ulinituma niende porini nitafute mnyama aliyenona nikuletee nikutengenezee chakula kilaini. Isaka akamwambia, mbona kuna mtu nimembariki hapa? Alisema yeye ni Esau. Esau akapiga kelele akalia. Naomba mnisikilize, msio mnashangilia kwenye kitu ambacho hamjakielewa. Ninapenda mshangilie sana, sijawa, lakini msikilize pointi zangu. Katika ibada hii ya Mungu nikumbuke, nataka ukiwa wote uliokuwa nao uondoke, uanze kuona baraka nyingi katika jina la Yesu. Ulikuwa ni wa mwisho, uwe wangapi? Kwenye familia yako ulikuwa ni wa mwisho kubarikiwa, na wewe uwe wa kwanza. Sema amina tena. Esau akasema, baba, sikuwa mimi ulionibariki, kwani ukujua uliyenibariki ni nani? Esau akalia kilio kikubwa sana, akalia kwa uchungu, Ni nani kafanya hivi? Huyu atakuwa ni mdogo wangu Yakobo ndo amefanya. Isaka akamwambia, mwanangu Esau, nimeshatoa baraka tayari kwa mdogo wako, na huyo mdogo wako utamsujudia, utamwinamia, atakutuma na yeye atakuwa ni tajiri mkubwa, na ukitaka kumfanya kitu kibaya, shingo yako itaharibiwa. Esau akasema, baba, hamna hata baraka kidogo, umemaliza zote. Isaka babake Esau akasema kwamba mwanangu, baraka nimeshatoa tayari. Esau akalia kwa sauti kubwa, akamwambia mwanangu njoo. Akampa baraka, akamtamkia utamiliki vitu fulani na fulani, lakini bado utakuwa chini ya mdogo wako Yakobo. Baraka nilizokupa si kama za Yakobo mdogo wako. Yakobo atakuwa mkubwa tu, wewe utakusujudia na atakutuma. Esau moyo wake ukawa na uchungu sana. Ikafika mahali Esau akasema katika moyo wake, akaazimia ndani ya moyo wake, akasema, mdogo wangu Yakobo lazima nitamuua, kwa sababu amechukua baraka ambazo si za kwake, na mimi lazima nitafanya jitihada za kumuua. Naomba unielewe vitu vingi naviongelea hapa. Katika maisha yako jitahidi usiishi kwa hila. Hata kama mtu amepata, usiishi kwa hila. Wewe tulia, kuwa karibu na Mungu, na Mungu atafanya miujiza kwako. Sema amina tena. Ukiishi kwa hila huwezi kufanikiwa. Alafu hapa katika story naiongelea hii, Mungu anaona mbali sana. Ina maana hila ya kuua ilikuwemo, ni mdogo wako tumbo moja, lakini unakuwa na hila ya kumuua, kisa amebarikiwa na baba yake, ambaye ni baba yako wewe. Katika dunia hii, mtoto wa Mungu, chunguza moyo wako sana, usiwe na doa, usimwongelee mtu chochote. Wewe kuwa karibu na Mungu tu, ni chochote unakiona, usiweke doa lolote la maangamizi kwenye moyo wako. Sema amina kubwa nisikie tena. Esau wakati anaazimia kumuua mdogo wake Yakobo, mama yao Rebeka akasikia, akamwita mwanaye Yakobo, mwanangu njoo, nimesikia sauti mbaya. Lakini kabla hajamuita mwanaye Yakobo, Rebeka akaenda kwa mume wake Isaka, akamwambia, mume wangu, moyo wangu unasikia uchungu sana, sielewi, inawezekana liko jambo ambalo linakwenda kutokea. Rebeka akaondoka kwa mume wake, akakaa mahali, kaenda sehemu, akamwita mwanaye Yakobo, Yakobo mwanangu njoo, nimesikia sauti ya kaka yako Esau kwamba anataka kukudhuru na kukuua, lakini kabla hajafanya kitendo chochote kibaya, nataka uvuke ng'ambo uende kwa ndugu zangu. Yuko ndugu yangu anaitwa Labani, nenda ukakae kule, na wala usioe mwanamke wa aina yoyote yule wa nchi nyingine. Nenda ili kaka yako Esau asikuue. Yakobo akabeba vitu vyake akaondoka. Wakati anaondoka Yakobo, katika safari yake Aliyekuwa akiondoka kwenda kwa Labani, kipindi anaondoka alipita njia za mapori. Wakati anaenda njiani hivi mnanielewa vizuri hapa? Come on. Au nahubiri najihubiri mimi mwenyewe? Unafunguliwa kweli mahali hapa? Mungu anakukumbuka kweli mahali hapa? Na yaani unielewe. Na kutangaza habari ya Mungu nikumbuke, unielewe. Iko point naitafuta hapa. Hakuna mtu anayepata kitu kirahisi. Sema amina kubwa nisikie tena. Heshima haitafutwi kirahisi. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Inatafutwa kwa kuwa karibu na Mungu sana. Na ukiwa karibu na Mungu, taarifa za watu wabaya wanaotaka kukuzuru utawajua tu. Sema amina kubwa. Iwe ni ndugu zako watajulikana tu. Sema amina. Wakati Yakobo anakwenda akakutana na watu wanachunga ng'ombe, wanachunga mbuzi, kondoo, kwa wanachunga kondoo na mbuzi porini. Yakobo akawa amechoka sana, lakini amechoka ni kwa sababu ya baraka alizopewa na baba yake. Katika Mungu nikumbuke, naomba uwe na ulimi wa kubariki watoto wako, uwe na ulimi wa kubariki kazi yako. Sema amina kubwa nisikie tena. Alipofika porini Yakobo akakuta watu wanachunga, lakini kulikuwa kuna mahali ambapo mifugo lazima inywe maji, lakini ile mahali ambapo kuna kisima, kile kisima kilikuwa kimewekwa jiwe kubwa ili mifugo isinywe maji. Yakobo alipofika maeneo yale akawaambia, kwa nini hamwendi kunywesha mifugo ili mwende kuchunga? Akasema, pale kwenye kisima kile kuna jiwe kubwa, ni mpaka watu tukusanyike wote wenye makundi ya mbuzi na kondoo, ndio twende kutoa lile jiwe. Wakati Yakobo anaambiwa maneno yale pale, akawaambia, hivi mnamjua Labani? Wale wachunga mbuzi na kondoo wakasema tunamjua. Akawauliza, je, Labani ni mzima? Wakasema ndio, ni mzima. Punde si punde, muda si muda, akatokea mtoto wa Labani aitwaye Raheli. Raheli alikuwa akichunga kondoo za baba yake. Sema amina kubwa nisikie tena. Wale wachunga kondoo wakamwambia Labani, muda wakamwambia Yakobo, muda si mrefu utamuona mtoto wa Labani ambaye ni Raheli. Tena muda si muda wakamwambia Raheli yule pale mtoto wa Labani. Yakobo akakimbia kwa Raheli, akaenda akamlaki, akampiga busu mwa, akamwambia Raheli, wewe ni ndugu yangu, baba yako na mama yangu ni tumbo moja, wewe ni ndugu yangu. Yakobo akalia kwa uchungu baada ya kumwona ndugu yake Raheli, akalia. Yakobo alipolia akaenda kwenye lile jiwe kubwa sana, ambalo lile jiwe ni mpaka watu wakusanyike ndio walitoe, ndio mifugo wale. Yakobo akaenda yeye peke yake, akaenda akafumua lile jiwe lililokuwa mlangoni mwa mdomo wa kile kisima, akalitoa lile jiwe, akawaambia wale wachunga kondoo, akamwambia, Raheli, akamwambia nendeni mnyweshe kondoo wenu ili mwende mkachunge. Sema amina tena, haleluya, come on. Naomba unielewe, Mungu ukimwamini wewe sana, ukawa karibu naye sana, hata kama adui zako walikuwa wanaweka vizuizi kwenye milango ya baraka zako, lazima utaliondoa, utaondoa kizuizi hicho, lazima utakiondoa peke yako mwenyewe. Hata kama ni kizuizi cha uchawi, utauondoa wewe mwenyewe na imani yako na Mungu wako, wala bila msaada yoyote ule. Lile jiwe Yakobo akaenda akalitoa, akalibiringisha yeye peke yake. Wale wachunga mifugo wao walijisubiria waje wawe kikundi, ndio waje watoe, ndio mifugo wanywe maji, lakini Yakobo peke yake. Naomba unielewe, amini tu lile ambalo ni gumu, amini, unaweza kuliondoa hata leo katika jina la Yesu Kristo. Yakobo, Raheli alipojua Yakobo ni ndugu, Raheli akakimbia kwa baba yake Labani, akaenda kwa spidi kubwa, akaacha mpaka kondoo mpaka kwa baba yake Labani. Baba, kuna mtu mmoja anaitwa Yakobo, katoka sehemu fulani, kasema ni ndugu yetu. Labani akasema ndiyo, huyu ni ndugu yetu. Labani akakimbia mpaka alipo Yakobo. Labani akafika akamlaki Yakobo, akamwambia, damu yangu, mfupa wangu, nyama yangu, ndugu yangu wa damu, karibu tupo. Yakobo akasikia furaha. Ukiwa karibu na Mungu, ukiwa karibu na Mungu kwenye maisha yako yote unayopitia ya kutukanwa, ya mateso, Mungu hawezi kuacha kukukumbuka kwa sababu ya mateso hayo. Nisikilize vizuri. Yakobo akawa anajua kabisa kaka yangu kakasirika kwa sababu ya baraka nilizopewa. Labani akamlaki ndugu yake Yakobo, akamwambia karibu nyumbani, twende nyumbani. Akamchukua mpaka nyumbani. Fika pale nyumbani, Yakobo akakaa mwezi mzima pale. Lakini kule alipotoka kwa wazazi wake, Yakobo aliambiwa na mama yake na akaambiwa na baba yake, unapoenda kwa Labani ambaye ni ndugu wa mama yako, hakikisha unaoa pale pale, usioe sehemu nyingine, usioe nchi jirani, usioe popote, oa hapo hapo. Yakobo akakaa mwezi mzima, akaanza kazi ya kuchunga mifugo. Raheli naye akapata ofa kupumzika. Yakobo akachunga mifugo ile mpaka mwezi mzima ukaisha. Baadaye Labani akamwambia Yakobo, wewe ni ndugu yangu, ni mtoto dada yangu, haiwezekani ukachunga mifugo bure. Akamwambia Labani, unataka nikulipe nini katika kazi unayofanya? Hapo nyumbani kwa Labani Wawili. Mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Lea na mtoto wa pili ndio Rebeka, ndio Raheli. Na Raheli ndio alikuwa mchunga kondoo wa baba yake. Labani akamwambia Yakobo, hapa na watoto wawili, unataka nikulipe mshahara gani? Yakobo akamwambia Labani, naomba nifanye kazi, unipe mtoto mmoja, na huyo mtoto ninamhitaji Raheli ndiyo nimuoe. Labani akamwambia Yakobo, sio mbaya, wewe ni wa nyumbani, ni bora umuoe wewe mwenyewe kuliko kuolewa na watu wengine. Labani akamwambia Yakobo, sasa chunga miaka 7 ili nikupe mtoto huyu Raheli. Yakobo akasema hiyo tu sio mbaya. Yakobo akachunga mpaka miaka 7, siku zikaenda, miaka 7 ikatimia. Yakobo akamwambia Labani, mzee, tayari nimemaliza kuchunga, naomba sasa mnisikie vizuri, hii story imebeba ujumbe na kuna point naitafuta ili wewe ambaye ulikuwa unielewi ukanielewa. Sema amina tena, haleluya. Yakobo akamwambia Labani, tayari nimemaliza kuchunga. Labani akaita wazee na watu ambao wanastahili kuwepo katika sherehe, wakapanga kila kitu ili wakabidhiane mtoto. Labani ampe mwanamke Yakobo. Kafika usiku, Yakobo akaenda kupumzika, akamwambia namtaka mke wangu, nataka niingie kwa mke wangu, sasa nimefanyia kazi, nimefanya kazi mahali pa mke wangu. Labani akamwambia wewe mke wako namleta. Siku amelala yeye, Yakobo alimtaka Raheli, Labani akamchukua Lea, ambaye Lea ni mtoto mkubwa, Raheli ni mdogo. Na sheria ya boma lile hawezi kuolewa mkubwa, hawezi kuolewa mdogo kabla ya mkubwa kuolewa. Labani akachukua yule mtoto mkubwa ambaye ni Lea akampeleka kwa Yakobo. Pamekucha asubuhi, Yakobo akaamka. Alichomfanyia Esau na yeye ameenda kufanyiwa vile vile. Akaamka Yakobo asubuhi, anakuta aliye naye ni Lea, sio Raheli. Yakobo akamfuata baba yake, akamfuata Labani, akamwambia mzee, mbona umeniletea Lea na mimi nimechunga ng'ombe kwa sababu nimechunga mifugo kwa sababu ya Raheli? Labani akamwambia hawezi kuolewa mdogo kabla ya mkubwa. Kama unamtaka mdogo na huyu na yeye chunga miaka 7. Yakobo akasema niko tayari kwa lolote, tachunga tena. Hebu shika sikio la jirani yako mwambie yanaingia kichwani au yanatokea pengine. Mungu nikumbuke, kuna mambo mazuri yanakwenda kutokea hapa. Yakobo akaambiwa haiwezekani kuoa mdogo kabla ya mkubwa. Nani yale hasara? Chukua mkubwa kwanza. Akasema mimi namtaka Raheli. Biblia imeandikwa Lea alikuwa sio mzuri, hata macho yake alikuwa sio mazuri, alikuwa na kasoro. Lakini Raheli alikuwa mzuri sana, wa umbo na sura. Yakobo akasema ninachunga tena miaka 7. Yakobo akachunga tena mifugo miaka 7. Akamwambia baba, miaka 7 imeisha, nataka mke wangu sasa ambaye ni Raheli. Labani akamwambia umefanya vizuri sana, chukua mwanamke huyu hapa.
Kikao kikakaa, Yakobo akakabidhiwa mwanamke tena ambaye ni Raheli. Yakobo akawa na wanawake hawa, Lea pamoja na Raheli, wote ni wa kwake. Naanza kusakanyura sasa vitu, mnisikilize vizuri. Pointi yangu ndio inaingia hapo sasa. Kule pote nilikuwa na kuosha miguu yako ili ukikanyaga usiteleze mwanangu. Sema amina kubwa nisikie tena. Picha linaanza. Yakobo akawa na wanawake wawili, lakini Yakobo akaonekana kumpenda Raheli sana kuliko Lea. Biblia imeandikwa, na Mungu akatambua ya kwamba Lea hapendwi, anayependwa ni Raheli. Mungu alipoona hivyo akampa Lea mtoto wa kwanza. Lea moyo kashangilia, akasema bora Mungu ameona kilio changu, labda mme wangu atanipenda kwa sababu nimemzalia. Katika kuishi, Raheli alikuwa amefungwa tumbo, hawezi kuzaa mtoto. Tumbo lake lilikuwa haliwezi kupokea mtoto. Miaka ikaenda, Lea akapata mtoto wa pili, akamwambia Mungu nakushukuru sana, inawezekana mume wangu akanipenda sana kwa sababu nimemzalia mtoto wa pili. Lakini bado tu mapenzi ni ya moto kwa Raheli. Yakobo na Raheli huwezi kumwambia chochote. Miaka ikaenda, Lea akazaa mtoto wa tatu, bado tu hajamshawishi Yakobo. Ikafika zamu ya Raheli. Raheli akaona ndugu yake anazaa, yeye azai. Akamwambia Yakobo, usiponipa mtoto nipo tayari kufa. Kwa nini usipate mtoto? Yakobo akaghadhabika kwenye moyo wake, akamwambia Raheli, kwani mimi ni Mungu? Mimi ndio nimepanga usipate mtoto? Kwa nini kulaumiana? Basi Yakobo kwa kuwa anampenda Raheli akawa mpole. Raheli akamwambia Yakobo, basi ninaomba chukua kijakazi wangu, mfanyakazi wangu, azae watoto, au watoto watakuwa ni kama wa kwangu. Wapendwa, majaribu yanauma sana, usiombe. Raheli akawa ni wa kulia, akamwambia Yakobo, ni bora uchukue kijakazi wangu, mfanyakazi wangu, azae watoto na wewe, ili watoto hawa wawe ni wa kwangu. Sasa hapo nitaruka vipengele, sitaongea vitu vingi sana, lakini acha niviongee. Ikawa hivyo, yule kijakazi akawa na Yakobo, kapata watoto. Raheli akafurahi, akasema bora Mungu umesikia. Lakini bado imani ya Raheli ikawa sio yenyewe vizuri. Katika kuendelea mbele, Lea akazaa mtoto mwingine tena wanne. Raheli akabaki kuumia tu. Akamwambia Mungu, ni wapi nimekukosea? Ni kosa gani nimelifanya? Nini nimekitenda? Ni kitu gani? Yule dada wa kazi aliyepewa Yakobo, ambaye dada wa kazi wa Raheli, naye akazaa mtoto wa pili, wa tatu. Raheli akasema, Mungu umenikumbuka hata kwa hivi, sawa, sio mbaya.
Wakati huo Lea anafurahi, anasema kwamba watu wanasema mimi ni mwanamke aliye hodari. Majivuno. Akaanza kutamba kwamba mimi ni kila kitu, hata watu wanaona mimi ni mwanamke bora. Wakati huo Raheli anaumia kwenye moyo wake. Raheli tumbo lake limefungwa, hawezi kuzaa. Wakati huo Yakobo anampenda Raheli sana. Mungu si Asumani. Miaka ikaenda mingi, Raheli hakupata mtoto. Lakini Raheli hakuacha kuwa karibu na Mungu. Aliinua matumaini yake, akasema ipo siku Mungu tu atanikumbuka. Sipaswi kuumia, sipaswi kulialia, sipaswi kufanya chochote kile. Ipo siku nitakumbukwa tu. Hata kama Lea anakumbukwa dada yangu, lakini na mimi ipo siku nitakumbukwa. Haya maumivu yangu, machozi yangu, Mungu najua anayaona. Lea ikafika mahali akasema, yeye si anapendwa na hana watoto, mimi nimepata watoto. Sasa Raheli yale maneno yakawa yanamuuma, lakini aende aseme kwa nani? Aende aongee kwa nani? Raheli akaona jambo kubwa ni kuwa karibu na Mungu tu. Fungua kitabu cha Biblia. Maneno yangu mengi sana nimeongea. Fungua Mwanzo 30 mstari wa kwanza. Twende chapu chapu mwanangu, chapu chapu. Soma kitabu hicho.
Amen. Kitabu cha Mwanzo sura 30 na mstari wa kwanza.
Ndio.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimwonea ndugu yake wivu,
Ndio. Raheli akamwonea ndugu yake wivu.
akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi.
Ndio. Ndio. Kama sivyo nitakufa mimi. Wapendwa, yako mambo yanaumiza moyo na mtu inaweza kufika mahali ukakosea Mungu. Kukosa mtoto, Raheli akasema usiponipa mtoto nipo tayari kufa mimi. Nipo tayari kufa mimi. Huu ni uchungu, ni kwa sababu hajawahi kuzaa. Mengi niliyokusomea, mengi ni ya mstari wa 29, 28, 27, ili uelewe maneno haya na ukwenda kuyaachilia kwako Ijumaa ya leo. Leo ninakukomboa na leo Mungu anakukumbuka tena katika jina la Yesu. Raheli akamwambia Yakobo, usiponipa mwana nipo tayari kufa. Yako mangapi yamekuumiza moyo wako, umetamani mpaka kufa? Yako mangapi yameumiza roho yako? Aidha ni mateso, aidha ni kuachwa, aidha ni kutukanwa, aidha ni ndoa yako imejaa uchungu, aidha ni watu wanakuonea vitu vibaya, wanatamani wakuue bila sababu, aidha umetafuta sana bila mafanikio, aidha umefiwa na ndugu yako au mtoto wako, jambo hilo Leo katika maisha yako, maisha yanaweza kubadilishwa kwa dakika moja. Unaweza kuwa mtu mkubwa kwa dakika moja. Sema mimi kubwa nisikie tena. Ehe, endelea.
Yakobo akamghadhabikia Raheli.
Ndio.
Akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba?
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Akasema, yuko mjakazi wangu Bilha, uingie kwake ili kwamba apate uzao juu ya magoti yangu, nami nipate uzao kwa yeye.
Ndio. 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 Ndio.
Basi akampa Bilha mjakazi wake kuwa mkewe.
Ndio.
Yakobo akaingia kwake, naye Bilha akapata mimba, akamzalia Yakobo mwana.
Ndio. Ndio. Haya yote nimeshayaongea. Uongo kweli?
Kweli.
Naenda kwenye point. Nenda mstari wa 22. Nenda mstari haya ambayo yanasomwa nimesha kuelezea hapa. Naenda kwenye point ya Raheli aliyetamani hata kufa kwa sababu ya uchungu. Hata hapa watu, kuna watu wana uchungu, wamesomesha watoto wao bado hawajapata ajira, wengine hawajaolewa, wengine hawajazaa. Uko uchungu ndani yao. Nenda mstari huo.
Amen. Mstari wa 22.
Ndio.
Mungu akamkumbuka Raheli.
Mungu akamkumbuka Raheli.
Mungu akamsikia,
Mungu akamsikia, akamfungua tumbo, akapata mimba, akazaa mwana.
akamfungua tumbo, akapata mimba, akazaa mwana. Akasema, Mungu ameondoa aibu yangu.
Akasema, Mungu ameondoa aibu yangu.
Akamwita jina lake Yusufu.
Rudia kusoma huo mstari, soma vizuri.
Amen.
Twende.
Mungu akamkumbuka Raheli.
Mungu akamkumbuka Raheli.
Mungu akamsikia, akamfungua tumbo, akapata mimba, akazaa mwana.
Mungu akamsikia Raheli, akamfungua tumbo, akapata mimba, akazaa mwana.
Raheli akasema, Mungu ameondoa aibu yangu.
Raheli akasema, Ijumaa ya leo, siku ya leo, dakika ya leo, masaa kama haya, Mungu akafute aibu yote iliyokuwa juu ya maisha yako, akaondoa fedheha yote, akakukumbuka na wewe kama Raheli alikumbukwa, akapata mimba, wala hakutegemea. Alikuwa amepoteza tumaini lake, alikuwa amekata tamaa, lakini Mungu akasikia kilio cha Raheli, Mungu akaondoa aibu ya Raheli, ile aibu aliyokuwa